Tuko salama na miili yetu ambayo ilikuwa imechoka, umetupa nguvu mpya. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao umewafikisha mahali hapa na wengine wapo njiani. Asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya kina mama na kina baba wote wanaofika nyumbani mwako kwa ajili ya toba na moyo wa unyenyekevu na shukrani na kuomba wewe. Nasi tunakabidhi mikononi mwako ibada hii, tunaomba karibia wewe shiriki pamoja nasi, na tunaalika Roho Mtakatifu atufunike na tuwezeshe. Ponya miili ya watu wako, ponya nafsi za watu wako. Baba, tunatamani tukuone wewe ukizungumza nasi kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Anza nasi na umalize pamoja nasi. Amen. Somo la kwanza ni kutoka Zaburi ile ya 115. 115 mstari ule wa 12 mpaka 18. 12 mpaka 18. Niombe Wakristo wote tusome neno hili kwa pamoja kwa umoja wetu. Kwa Utatu Mtakatifu tuanze kusoma 12 mpaka 18. Bwana ametukumbuka, naye ametuhurumia sisi, atatufungulia milango ya Israeli, atahubiri milango ya Haruni, atawabariki ujao wa Bwana ambao wako. Bwana atuongeze ninyi watoto wetu, na ajiite ninyi aliyezifanya mbingu na nchi, mbingu na nchi, bali nchi ya sisi watu wa wala sisi tunakuja tangu leo na hata milele. Amen. Basi niwakaribishe nyote na wazo kuu linalosema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Niwakaribishe nyote kuianza ibada hii na tuanze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya watoto. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele zako asubuhi ya leo kwa moyo wa shukrani, tukisema asante kwa neema na kibali chako ulichotupa cha kuweza kuingia imani mwako siku ya leo. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima. Asante kwa wazazi, asante kwa walezi. Asante Baba kwa kuwapa neema hii ya kuja imani mwako na watoto wao. Tunawainua mbele za madhabahu yako wakati huu wanapojiandaa kuingia darasani kwao kwa ajili ya kujifunza. Uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja nao, kawape hekima na maarifa, wakaweze kupokea lile neno ambalo umewaandalia kupitia walimu wao. Asante Roho Mtakatifu, ambaye wewe siku zote ndiwe mwalimu mkuu, ukaendelee kuwafundisha na kuwapa hekima na maarifa, wakaendelee kukua katika hekima na kimo wakikupendeza wewe na wanadamu. Asante hata kwa ajili ya wenzao ambao wako kwenye mazingira magumu, wengine wamedhulumiwa maisha yao, lakini Bwana bado wewe upo pamoja nao. Ninaomba ukainue mkono wako wenye neema, ukawainue mahali walipo, ukawainulie watu watakaoweza kuwatoa katika hayo mazingira magumu na waendelee kukutukuza wewe. Asante kwa ajili ya watoto wetu, wengine wako njiani, wamefunga shule, wako barabarani. Tunaamini mkono wako utakuwa pamoja nao, na hata wengine waliobaki mashuleni, endelea kuwatunza, endelea kuwapigania. Rehema zako na fadhili zako zisiondoke kwao, na zaidi walimu wanaowatunza na kuwafundisha, ukaendelee kuwapa hekima na maarifa, wakaachilie kile kilicho chako. Baba, pokea sifa na utukufu na heshima, kwa sababu wewe ni Mungu unayesema hakuna aliye kama wewe. Peke yako ndiwe Mungu. Asante kwa ajili ya walio wadhaifu, wengine wako mahospitalini, wengine wako majumbani. Tunaomba damu yako ya Uzima, wakapokea afya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakubariki na kukuinua, maana wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Sifa na heshima na utukufu tunarudisha madhabahuni pako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.